A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wahadha assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Leo, siku ya leo nimekuja na aya za Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu ametuhusia kupitia katika aya hizi tuwe tukimwabudu, tuwe tukimuogopa. Kwa hakika wanadamu imefikia wakati tumepambwa na hii ulimwengu, tumepambwa na hii dunia, tumesahau ni kipi kilichokuleta hapa duniani. Hatuna shukurani, hatuwezi tukashukuru kabisa. Tunamuasi Mwenyezi Mungu, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hakika naomba muweze kuniwasilia na kunipa masikio yenu, muweze kuwasiliana nasi, yani muweze kuongea, kuzungumuza, kunisikiza, na tuweze kuwasiliana na tuweze kweli kwa hakika kuweze kusikiliza aya hizi zinasema nini, wito huu unasema nini, ambao wito huu ulitoka kwa Allahu wallahu wa tabaraka wa taala mwenyewe. Alituhusia nini? Ni vipi tunaweza tukafata hii aya na tukaitilia maanane? Kwa hakika iwe Waislamu musiwe kuwa Waislamu, aya hii ijapokuwa ijasema enyi Waislamu, ijasema enyi Wakristo, ijasema enyi wenye dini tofauti, bali imetuhusia kama sisi binadamu, bali imetuhusia sisi kama watu. Inasema audhu billahi minashaitani rajimu, bismillahir rahmanir rahim. Tutaendelea na kushikilia hii aya. Tutasoma surati al-Baqara aya ya 21 tukielekea hadi mpaka aya ya 22. Ya ayuhannasu, enyi watu, yani inatuhusia enyi watu, inatuhusia sisi kama watu. Yani budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhi min qablikum, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu. Yani tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi, ambaye ametuumba sisi wanadamu. Ajapakuwa enyi Waislamu mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi Waislamu, bali anatuhusia wito huu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu kama sisi watu, ambaye Mwenyezi Mungu tumwabudu kwa haki kama sisi watu. Kwa hakika tumwabudu Mwenyezi Mungu kama wale waliokuwa kabla yetu, aliyetuumba kabla, ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu. Yani kama ametuumba sisi wa zama hizi za mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale wa kabla yetu, yani wale watu ambaye walikuwepo katika ile ummati wa Nabii Adam alayhi salamu, kama wale waliokuwepo katika ule ummati wa Nabii Ibrahimu alayhi salamu, kama wale waliokuwepo katika ule ummati wa Nabii Isa alayhi salamu ambaye wanamuita Jesus, na wale waliokuwepo kabla ya Nabii Luti alayhi salamu, kama wale waliokuwepo kabla ya Nabii Yunusu alayhi salamu, kama wale waliokuwepo wakati wa Nabii Musa alayhi salamu. Anaendelea hiyo aya inaendelea kutuelezea la'allakum tattakun, ili mpate kuokoka. Yani tumuogope Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi, ama akatuumba, aliyetuumba sisi na wale waliokuwa kabla yetu, ili tuweze kupata kuokoka, ili tuweze kupata kuokoka. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan wassamaa Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama tandiko. Mwenyezi Mungu ameumba hii dunia, ameumba hii ardhi kuwa kama tandiko, ndipo anatuhusia na anatuhusia kupitia katika hizi aya za Qur'ani, anatuhusia tuweze kumwabudu, tuweze kumuogopa, na kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenyewe ambaye ametufanyia hii ardhi kuwa kama tandiko, yani kuwa kama tandiko, yani ametutengelezea kuwa kama tena shamba ya kupokea kila riziki zetu tunazipata ndani ya hii ardhi, na akatuhusia kwa hakika yeye ndiye ametufanyia hii dunia kuwa kama tandiko kwetu. Binaan, na bingu kama paa, na akatutengelezea bingu ikawa kama paa. Ukiangalia bingu kwa hakika iko mbali nasi, inakaa kama paa na iko juu ya hang, imesimama bila nguzo yoyote. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu bila nguzo yoyote, bila msingi wowote. Kwa hakika ukiangalia mbingu, hata ukifuatilia, uwezi ukajua mwanzo wa mbingu, uwezi ukajua ni wapi misingi yake. Kwa hakika ametuumbia mbingu kuwa kama paa kwetu, ametuumbia yani mbingu imekuwa kama upande mwingine, akaiweka ndani giza, akaweka ndani mwezi na akaweka ndani jua, na akabadilisha mbingu ikawa inatoa wakati wa mchana inatoa jua, na wakati wa usiku inatoa mwezi na nyota. Wa anzala mina samai, na akateremsha maji kutoka mbinguni. Hiyo mbingu aliyeumba kama paa, tena upande mwingine akaiteremsha kama maji. Yani heri zilizotoka kutoka mbinguni, ukiangalia na ukitazama katika maisha ya mwanadamu, katika msingi wa mwanadamu umesimamia maji. Na kwa hakika ameteremsha maji kutoka mbinguni, na hayo maji ndiyo yamekuwa kama ndio msingi katika kiwiliwili ama katika kizazi ya mwanadamu. Akametengeleza, yani akatuteremshia maji kuwa kama ndio uhai katika mwili wa mwanadamu. Ameteremshia maji kuwa kama ndio nguzo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hakika mwanadamu hata kama utakosa chakula, lakini ukawa na maji utakunywa, utakunywa maji na siku zako zitaendelea kuongezeka. Lakini hata bado ukiwa na riziki unakula chakula bila maji, kwa hakika unaweza ukakufa mapema, kwa sababu katika mwili wa mwanadamu umetengelezewa maji. Ndipo unapotazama mwanadamu anapogonjeka, anaposhikwa na ugonjwa, anapohisi kwa ya kwamba ni mgonjwa, anapokimbizwa hospitali, kitu cha kwanza mwilini mwake huongezewa maji. Hata iwe namna gani, wanakuambia huyu hakuwa anakunywa maji, huyu hakuwa hivi na hivi, utaongezewa maji na utaandikiwa kwa karatasi, inafaa unywe maji kwa wingi. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuteremshia maji kutoka mbinguni. Haya maji ndio, hakuna jambo lolote linalotengenezwa bila maji. Kila kitu lazima uanze na msingi wa maji, kwa maana maji ndiyo uhai wa mwanadamu. Maafa akharaja bihi mina thamarati rizqan lakum, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Na Mwenyezi Mungu katika ile ile mbingu bado alitoa matunda hapa duniani, akatuteremshia matunda, akatujalia matunda yawe kama riziki zetu. Na kwa hakika hapa anajaribu kuonesha ufalme wake, anajaribu kuonesha wale wanaomkadhibisha kila jambo lolote linatendeka kwa uwezo wake. Na kwa hayo akatoa matunda yawe kama riziki zetu sisi hapa duniani. Hata ukitembea ulimwengu huu wote utatazama kila kona Kuna matunda hata ukigonjeka utaambiwa ukule matunda fulani fulani kuongeza nguvu mwilini, kuongeza damu mwilini. Kuna matunda fulani unayotengeleza hata ukinywa kwa hakika, hata ukiwa mgonjwa yanakuondolea maradhi mwilini. Ukila matunda kama we mwanaume mwanamke, yanakuondolea maradhi tofauti tofauti mwilini. Wanakuambia wewe mwanaume kama una hivi na hivi na hivi na hivi, una nguvu za kiume, una nguvu za kiume, haufanyi tendo la ndoa vizuri, unaelezewa na madaktari, jaribu kula matunda fulani. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuteremshia matunda kuwa kama ni bidhaa muhimu katika kiwiliwili pia ya mwanadamu. Matunda naye ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuteremshia na tumeamrisha tuyale, na kwa hakika matunda hayo mengine yanakuwa kama dawa katika miili zetu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'malun, basi msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika na hali nyinyi mnajua. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambaye amekutendea bado anakuhusia vile vile, tusimfanyie ushirika na sisi kwa hakika tunajua. Tusimkashirikishe na chochote, tusimfanyie Mwenyezi Mungu, na sisi kwa hakika tunajua shirki ni mbaya, na sisi kwa hakika tunajua kumwasi Mwenyezi Mungu ni mbaya. Na kwa hakika wanadamu imefikia kona, imefikia sehemu, imefikia wakati tumekuwa wanadamu hata heri mnyama. Mnyama anaweza akatendewa vyema, mnyama anaweza akatunzwa kwa uzuri, na kwa hakika pia wewe mwanadamu akawa anakupa heshima, akawa anakutihi, ukiongea anakusikiza, kwa sababu pia wewe mwanadamu, kwa sababu unafanyia ule mnyama unamfanyia mema. Lakini sisi tumekuwa kama maumbo mwitu, sisi wanadamu hatuna shukrani kabisa kwa yale yote Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa yale yote Mwenyezi Mungu ametutendea. Anasema tusimfanyie ushirikina, tusimshirikishe na chochote, tusimshirikishe kwa hakika. Allah yeye mwenyewe na sisi anatuambia kwa hakika yale yote tunayoyatenda tunajua, yale yote tunayomkashirikisha tunajua ni mabaya, lakini kwa hakika juu ya unyama yetu, juu ya ofisi yetu, utakuta mwanadamu unamkashirikisha Mwenyezi Mungu, unaanza kumuasi, hauna shukurani. Ametujalia riziki, amekupea riziki, unakula, unakunywa, lakini hauna shukurani. Kwa hakika wewe mwanadamu ni mwanadamu aina gani usiyekuwa na shukurani? Kwa hakika Allah akikujalia riziki huwa mwepesi wa kushukuru. Ukipewa riziki usifikirie ni kwa ujanja yako, ukijaliwa riziki usifikirie ni kwa nguvu zako. Ukipewa chakula ukala ukanywa na familia yako, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hakika watu wengi, kuna watu ambao wamejaribu kutumia nguvu zao, kutumia akili zao, kutumia ujanja yao kubambana na kutafuta riziki, lakini kwa hakika imeshindikana. Lakini we kama Mwenyezi Mungu amekupea riziki, unakula, umekula usiku sapa, ukakula lunch, ukakula breakfast, kwa hakika ukapata hiyo nafasi na unakula unakunywa, amekujalia hiyo neema. Kwa hakika unastahiliwa ushukuru hiyo neema, kwa sababu hiyo neema ni neema ambayo mwanadamu yoyote aweza akafanyia mwanadamu mwingine ama aweza akafanyia mwanadamu yoyote. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anajaribu kuonesha ufalme wake. Yeye ndiyo mpeanaji wa riziki, yeye ndiyo mpeanaji wa mwenye kuruzuku matunda, yeye ndiyo mpeanaji wa kila jambo. Lakini tena anasema vile vile, sisi anaotujali, sisi anaotutunza, sisi anayetugawia hii riziki, anasema tusimkashirikishe na chochote tena. Tuwe ni watu wenye kukula na kuridhika, tuwe ni watu wenye kushukuru, tusiwe watu wenye kuparapara kwenda kule na kule. Kwa hakika mwanadamu, hata wewe uwe na uwezo wa aina gani kwa idhini yako, hauna chochote, hakuna jambo lolote unalolifanya kwa idhini yako. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo amebeba yani ile swichi ya kuswichi maisha yako.
Akisema la hasha, leo mtu fulani hautapumua, na kwa hakika hautapumua. Akisema mimi Abduru sitapumua, kwa hakika sitapumua. Na akisema kwa hakika hata kama niwe tajiri aje, akifinya kwa idhini yake, akafinya ile swichi, akanipiga shoka, akaniambia la hasha Abduru, siku ya leo hata kama una pesa, lakini wala hasha, hautakula wala hautakunywa. Kwa hakika haitawezekana kwa idhini yake, haitawezekana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni matajiri wangapi wanalalia pesa? Matajiri wangapi wako na mali, wako na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu sio amemjalia ugonjwa, bali ako salama. Lakini Mwenyezi Mungu akisema kuwa ya kwamba ya Musa, ewe Musa, kwa hakika siku ya leo hata kama unamiliki mali, ya Haruna, hayo mambo yalikuwepo, ya Firauni, hayo mambo yalikuwepo. Mwenyezi Mungu akifinya swichi kwa sababu ya kumuasi, kwa sababu ya kumshirikisha, hata kama umejaliwa na mali unaona ni kwa ujanja yako, lakini akifinya swichi aseme ya Musa, ya Abduru, ya Ibrahimu, ya Ayubu, nimekuamurisha siku ya leo, nimefinya swichi yangu, hautakula na hautakunywa. Kwa hakika na wewe si ati ni mgonjwa, kwa hakika hautaweza kula na wala hautaweza kukunywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kule bado uko na mali, uko na kila kitu. Mwenyezi Mungu amekujalia mali kwa mapenzi yake, lakini wewe unaona kuwa ni bidii yako, wewe unaona kuwa ni kwa ujanja yako, wewe unaona kuwa ni kwa akili zako, ili hiyo ni kujipumbaza tu na maisha ya hapa duniani na kusahau Mwenyezi Mungu na kuanza kumshirikisha na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Allah yeye ndio msemaji na yeye ndio mwisho katika kiwiliwili ya mwanadamu. Allah akisema hautafanya hivi, kwa hakika hata uko na uwezo wa aina gani, hata kama wewe ni tajiri aje, hautakuwa na uwezo wa kupinga amri za Mwenyezi Mungu, hautakuwa na uwezo wa kupinga na kusema hii lazima itafanya hivi kwa idhini yangu. Haitawezekana isipokuwa kila jambo litafanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na mali aje wewe mwanadamu, hautakuwa na uwezo wa kulisha dunia yote, hautakuwa na uwezo wa kulisha ulimwengu huu wa watu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri, Mwenyezi Mungu ndiyo ako na kila kitu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mfalme juu ya wafalme, mbele ya wafalme. Wewe mwanadamu utalisha mwanadamu mwenzako kwa siku mbili tatu, utaanza malalamishi, utaanza masengenyo na utaanza kuudhika. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa mali, yeye ndiyo mfalme wa riziki, yeye ndiyo mmilikaji wa kila heri. Yeye atalisha dunia yote na kwa hakika atasikia vyema, atashukuru, yani atafurahia wewe mwanadamu unapokimbilia kwake, unapomuomba riziki, na yeye anakujalia na yeye anakugawia. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu akigawia watu wake, kila mmoja, awe maskini awe tajiri, wote anawagawia riziki sawasawa ya kila siku, riziki ambayo amekujalia. Kwa hakika hautakula kiango fulani ikapita, hautakula nyingi kwa sababu wewe ni tajiri, wala hautakula kidogo kwa sababu wewe ni maskini. Kila mmoja amemjalia riziki ambayo inatosha tumboni mwake ya siku, na kwa hakika hayo yote tunafaa tushukuru, na Mwenyezi Mungu akikuruzuku kuwa mwenye shukurani, kwa hakika Mwenyezi Mungu shukurani zetu kwake zinatufanya yani zinamfanya yeye Mwenyezi Mungu hutuzidishia sisi riziki kila siku. Shukurani anapokuruzuku kuwa mwenye kushukuru, na uwe mwenye kusema asanti, na uwe mwenye kumsujudia ili usimuasi wala kumshirikisha. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ukimshukuru, naye Mwenyezi Mungu huwa anakuwa mwenye kurudisha tena mkono. Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye shukurani, Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kunyoosha mikono kwako, kunyoosha mkono kwa maisha yako, kunyoosha mkono kwa nyumba yako, kunyoosha mkono kwa ndoa yako, kunyoosha mikono kwa familia yako, na kunyoosha mikono kwa kila heri kwa jambo unalolifanya. Ukiwa mtu mwenye shukurani, kwa hakika Allah tabaraka wa taala anakurahisishia na kukuwekea maisha mepesi na kukujalia kila jambo kuwa nyepesi kwako, Na kila kitu unachokiguza kwa hakika Allahu tabaraka wa taala anakuwekea wepesi, kila jambo linakuwa rahisi kwako, unakuwa mwenye kupata kile unachokihitaji. Hata ukivunama tu kiombo ukitoka nje, kwa hakika Allah anakuanga ameshakuandalia kwa sababu ya shukrani. Uwe mwenye kushukuru na uwe mwenye kuomba. Kwa hakika hii inatuhusia, kwa hakika sura hii inatuhusia tuwe wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, tuwe ni watu wenye shukurani, na kwa hakika tusimkashirikishe wala kumuasi Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wenye shukurani, tusiwe watu wenye kiburi, tusiwe watu wajeuri, tusiwe watu wenye majivuno. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, kwa hakika ninawahusia kumwogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogope Allah tabaraka wa taala, na kwa hakika Mwenyezi Mungu kila jambo likwake linawezekana. Tuache kuwaegemea wanadamu, wacha kuegemea Musa, wacha kuegemea Ali, wacha kuegemea na kila mtu ati kwa sababu ni tajiri. Kwa hakika muegemee Mwenyezi Mungu, vunama, swali kama kuna shida, kama kuna tatizo, kama uko na balaa ambayo yamekukumba, kwa hakika sema wa inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika Allah anakuwekea wepesi. Swali swala zako, raka zako mbili, Allah anakuwekea wepesi na kila jambo analiweka, anaweka heri ndani. Na kwa hakika Allah ni msikiaji, Allah ni mwenye kusikia na atakujibu kwa muda usio mrefu ukiweka nadhira yako kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kama binadamu wa kisasa, kwa hakika nadhira zetu hatuziweki kwa Mwenyezi Mungu. Nadhira zetu zinataka tufanye mambo yale ya kufanywa, yani haraka haraka. Tunataka mambo ya miujiza, tunataka mambo yatendeke saa hiyo hiyo. Atukiomba pilao unapewa pilao, ukiomba pesa unapewa pesa, ukiomba nini unapewa kile unachokihitaji. Kwa hakika yale zama zilikuwa zama za kitambo na zilikuwa zama za mitume. Hayo yote Mwenyezi Mungu alifanya yakitimia kwa miujiza hiyo ikitimia, kwa sababu ya wale watu waliokuwa wanamuasi Mwenyezi Mungu, na Allah akatumia hiyo nafasi kuteremsha hizo nuru, kuteremsha hizo miujiza, kama wakati wa Nabii Isa, kama wakati wa Yesu, wakati wa Musa, wakati wa Nabii Muhammadi, akileta wa viongozi wake, akileta watumwa mitume zake. Watu wengi walikuwa hawaamini, watu wengi walikuwa wamekafirika. Ndipo Allah alitumia hiyo nafasi kupitia katika wale mitume ili watu tuweze kusadiki na kuamini kuwa ya kwamba hawa ni mitume wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo Allah alikuwa anafanya hiyo miujiza. Yesu akampatia nafasi ya kuponya vipofu ili watu waweze kusadiki waamini, kwa sababu wako wanaamini kuwa ya kwamba Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu, wako wanaamini kuwa ya kwamba Yesu ni mtume wa Allahu, au wako wanaamini. Watu wengi walikuwa wanadhihirisha sana, wanakanusha ishara zake, wanakanusha kuwa ya miujiza hayo, yani wanakanusha kuwa ya kwamba Yesu sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndipo Mungu alipokuwa anatumia mambo yakitendeka saa hiyo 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 katika mitume, walikuwa wakiomba jambo linatimia wakati huo huo. Kwa wakati kule huo huo, watu wengi waliokuwa wazama hizo walikuwa wanayaona malaika, wanaziona kwa live, kwa sababu kwa hakika hayo yote yali wakati ule hakukuwa na madhambi ama kama hizi, kama hii umati wa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hakika Allah aliteremshanga miujiza, lakini saa hizi sisi tunapenda vitu za mkato, hatutaki kuwa na subira. Kwa hakika maombi ni kama akiba. Ukitarajia ukiomba leo utaomba mkate, Allah akujalie mkate. Leo unaweza omba mkate ukapewa kangumu, leo unaweza kuomba mkate ukapewa chapo, leo unaweza kuomba chapo ukapewa mkate. Kwa hakika mambo ya Mungu yanaenda na ustaarabu, na wewe unachokiomba Mwenyezi Mungu sivyo ndivyo utatarajia kupatie, ila walakini maombi ni akiba. Siku ya leo unaweza omba Mwenyezi Mungu unahitaji kula mkate, lakini yeye akaona kwa hakika haustahiliwi kukula mkate leo. Riziki yako haikuwa mkate, riziki yako ya leo ilikuwa ni kula chai na mandazi, ama kula mandazi, Kwa hakika Allah tabaraka wa taala yeye huendesha mambo yake hapa duniani sawa sawa. Maombi unayoyaomba, mkate ulioomba leo, kwa hakika Allah anaweza kosa kujalia leo, lakini siku ya pili ya tatu iliyofuata akakujibu, akakujalia mkate kwa yale kupitia yale maombi uliyoyaomba. Na kwa sababu ya upunguani ya mwanadamu, unaona hiyo ni kwa miujiza, yani unaona hiyo ni kwa ujanja yako, na kumbe kwa hakika yale maombi uliyoyaomba, kwa hakika yale maombi mnayoyaomba mkiwa kwa yakini, mkiwa mmeweka nadhira kwa Mwenyezi Mungu, hakuna siku Mungu anakosa kujibu. Unapoomba jambo ukaweka nadhira kwake, ukasimamisha raka zako mbili, ukaswali na ukamulilia Mwenyezi Mungu, nijalie jambo fulani, kwa hakika hata ukiweka hiyo tarehe na kile ulichokiomba na ukakuwa mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu hujibu kwa wakati wake muafaka, na kwa hakika kile ulichokiomba huwa kinajibiwa na huwa kinatimizwa. Lakini sio vile vile, si rahisi vile, ama sio vile atutasimama uombe Mwenyezi Mungu, nataka saizi nipate mkate hapa hapa, ama nigeuze maji yawe uji, na kama hujatoka kwenda kutafuta ile unga ambayo inaweza chemsha, yani unaweza tumia kupika uji, yani uweze kupika uchanganye na maji yawe uji, usimame pale uombe tu kitarajia uji itatoka mbinguni ikaanguka. Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi hii tuwe ni wenye kumwabudu, tuwe wenye kumuomba. Kwa hakika ukiomba na akatupea nafasi vile vile, baada ya kumaliza kuomba ama kupiga ibada zetu, akatuamurisha tutoke twende tukatafute, ili tusije tukamshirikisha, tusije tukamuasi yeye, tusije tukamkufuru. Akatuambia yale tuliyoyaomba wacha tutoke twende tukayatafute. Hajatuambia yale tuliyoyaomba tukae pale tukayangojee kama miujiza yakatoke mbinguni yakatusaidie. La hasha, ametueleza ukiomba heri, ukiomba mazuri, ukiomba riziki, toka nenda zunguka katafute riziki. Allah atakujalia hiyo kupitia hiyo dua yako na kutuwekea wepesi kupata hiyo riziki yako. Na kwa hakika kile Mwenyezi Mungu alipojaribu kumkashirikisha, yani kumkashirikisha na vitu zingine, kwa hakika wewe mwanadamu umenyanyua mikono mbinguni ukaomba Mwenyezi Mungu, ya Allahu, ninakuomba ukanijalie siku ya leo niweze kula mchele, niweze kula pilau, ama ninahitaji pesa, kwa hakika niko na shida ya pesa. Kwa hakika ukatoka hiyo siku yenyewe ukaenda ukatafuta pesa, lakini pale ulipoenda kutafuta pesa ukazikosa. Nyumbani kwako ulitoka ukawa ukiwa umefunga mlango, na kwa hakika ulikuwa na shida ya pesa. Ukaenda vile vile ulipokosa hiyo pesa ukasema, maombi gani haya ninaomba hayajibiwi, mbona kwa nini Mwenyezi Mungu hanijibu maombi yangu? Na kwa hakika ukarudi nyumbani ukafungua mlango, unakuta pesa ziko pale kwa meza ambazo hukutolea jasho, ambazo hukujua nani alileta hapa. Kwa hakika bado vile vile utamuasi Mwenyezi Mungu, hautakuwa na shukurani, ila tena utamuasi, utasema hizi ni shiriki hii. Na ni kwa hakika huyo huyo Mungu uliyemulilia asubuhi ukimuomba pesa akakujibu maombi yako, pesa zikatoka mbinguni akaziweka pale kwa meza, wewe ukaenda ukakosa kula, ukarudi kwa nyumba, pesa ambazo ulizoomba asubuhi, kama uliomba 5,000 ukakuta 5,000 kule kule bado kwa meza, ni hiyo hiyo tu ile pesa tu uliyoomba ukaipata kwa meza hiyo 5,000, na hakuna hujui nani aliiweka, uliacha, umeacha mlango imefungwa na umerudi umeipata imefungwa na umefungua ukapata pesa kwa meza. Kwa hakika hautazitumia hizo pesa na zimeteremka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hizo pesa hautazitumia isipokuwa utamkashirikisha Mwenyezi Mungu, na utasema hii ni shiriki, sijui hii ni mapepo imetoka wapi. Tayari utakuwa umemkashirikisha Mwenyezi Mungu na tayari utakuwa umenusha ishara zake. Ndipo Mwenyezi Mungu anakueleza, anatuambia tumuombe na tutoke twende tukatafute kwa jasho yetu. Na kwa hakika ukiomba Mwenyezi Mungu, kama uko na shida na tatizo ya pesa na tatizo ya riziki, unapomaliza ibada yako na kuswali raka mbili, hayo maombi uliyoyaomba utoka, ametueleza tutoke ili tusije tukamwasi Mwenyezi Mungu. Tutokeni twende tukatafute, na kwa hakika ukienda kutafuta, Mwenyezi Mungu anaweza rahisisha hiyo riziki kupitia kwa mtu mwingine ikakufikia wewe. Unaweza kuwa ni mfanyi biashara, uko na tu biashara tako hivi hivyo, kama labda unauza nguo ama labda unauza chuma ama unauza nini ama unauza nguo, tunakaa hapo hivyo tumerasti, tunakaa hata hatuuziki, unaona kweli sina mwelekeo, sina nyuma wala mbele. Ukaenda sokoni, ukaenda wapi dukani, ukafungua duka haina chochote ndani, iko pale na tuswiti, lakini tukatokelezea na mtu mmoja akasema, hizi switi zako unauza pesa ngapi? Unasema utu tusita, anasema hii switi zote zimenipendeza, ama hizi nguo zimenipendeza, mbona hizi nguo safi zinatoka wapi? Kumbe sio ati yeye ndiye anaona, ila Mwenyezi Mungu yale maombi uliyoyaona, uliyoyaomba, yani ameyarahisisha. Umetoka umeenda kutafuta, na Mungu atapitia kwa mtu kukufikishia kile ulichokiomba. Kama riziki uliyoiomba, shida ya pesa uliyoiomba, umetoka kwenda kutafuta kwa jasho, umetoka kupitia katika biashara, Mungu ataleta mtu yoyote kupitia katika biashara yako, atakuchangia, atakuenua, yani atakuchangia na atanunua vitu ambazo ulizoona labda zimeisha, vitu ulizoona zimezeeka, vitu ulizoona zimerasti, lakini kuna mtu atakuja na Mwenyezi Mungu katika macho yake atabamba zile vitu kwake kuwa kama ni smart kwake na zitampendeza na atakuwa ni mwenye kuzichukua. Kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye hataki kumkasirikisha na shiriki, kumkashirikisha na chochote. Ndipo ametueleza tumuabudu na tumuombe. Tukishamuomba tutoke twende tukasake riziki zetu. Kwa hakika umekuwa umetoka nyumbani kwako ukiwa na njaa, uko na tatizo ya njaa, ukaomba Mwenyezi Mungu, naomba vile ninapoenda hivi ukanijalie niweze kupata riziki, hata kama ni ya unga basi, hata kama ni ya nini tu, angalau tu niweze kuweka tumboni mwangu, niweze kupoesha hichi chanzo cha njaa, niweze kupoesha njaa inayoniuma. Kwa hakika ukatoka ukaenda ukatafuta hiyo riziki ukakosa, bado umefunga mlango vile vile, ukaenda na ukarudi, ukafungua mlango yako vile uliyoiwacha, ukapata pilau kwa pale kwa meza imepikwa vizuri, imewekwa pale na umeachiwa barua, ukaandikiwa ukasema hii pilau imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hiyo pilau hautaikula, utaona kama ni chakula ilikuwa na sumu, imetegwa na sumu, hautaikula. Tayari utasema hizi labda ni mapepo ama ni majini, bado vile vile utamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka wale wanaoomba na wakatoka wakaenda wakasaka riziki. Kwa hakika ukiomba utoko endo usake, Allah hukuwekea wepesi na kujibu maombi kupitia jasho yako. Allah hujibu maombi kupitia kujituma, na kwa hakika mkiomba, maliza, amka chini, nenda ukatafute riziki. Usikae pale tu ukiomba Mungu, mimi Mungu anipendi, ninapoomba maombi yangu ya GB, ninapoomba unaomba alafu ukiwa umekaa, kwa hakika utakaa pale mpaka siku ya kiyama, kile ulichokiomba hakuna siku kitakufikia, isipokuwa ukitaka tu kuona ishara za Mwenyezi Mungu, omba na ukatoka uende ukatafute, na Mwenyezi Mungu yeye anahusiana na wale wanaopenda kujituma. Mwenyezi Mungu anazungumza na wale na hujibu wale wanaoomba na wakatoka wakaenda wakatafuta. Kuwa mwepesi wa kuwa mwenye kuomba, na unapoomba, ukiomba riziki, ukiomba heri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tokeni mwende mkatafute riziki ili msije mkamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowafanyia. Ndipo zamani zile uliona manabii walikuwa wakinyanyua, Yesu alinyanyua mikono, samaki akageuza wakawa masamaki, mikate ikageuzwa ikawa mkate ikageuzwa ikawa mikate. Lakini sasa hivi saizi yoyote anakuambia anafanya hizo ishara atakuwa na kudanganya. Hakuna ishara kama hizo, hakuna miujiza kama hizo. Hizo miujiza zilikuwa wakati wa manabii, na Mwenyezi Mungu alifanya hiyo miujiza kwa manabii ili kudhihirisha wale wanao kumdhihirisha Yesu, yani ili wanao waliokuwa wanamdhalilisha manabii wake. Ndipo Mwenyezi Mungu alifanya zile ishara ili wale watu aliyowasukumia mitume ili waweze kuamini, kwa sababu hao wao watu wakuwa wanamtambua Mungu, ila walikuwa ni watu wenye kila mtu kuishi na kujipamba na shughuli zake. Ndipo Mungu alipowakumbuka na kuwateremshia na kuwaletea mitume ili wawasambazie Injili, lakini watu walikuwa wanasema tutaamini aje wewe ni mtume? Ndipo Mwenyezi Mungu alikuwa anatumianga ishara zake, anatumia kile anachokitumia kama Musa alimweleza ili watu waweze kuamini. Wakati wa Firauni, Musa alijaribu kutupa fimbo yake ili watu waweze kuamini kwa hakika huyu ametoka kwa Mwenyezi Mungu, na watu waweze kuamini kuna uchawi na kuna nguvu za Mwenyezi Mungu, na ili watu waweze kuamini kuna uwezekano mkubwa wa Mwenyezi Mungu kuliko uchawi, ili Musa akatupa fimbo yake hadi paka wale wachawi wanasema kweli kwa hakika wewe Musa ni mchawi, lakini bado vile vile kama wajaamini bado vile vile aliweza kutumia hiyo hiyo fimbo bado tu yenye alitupa chini ikageuka ikawa nyoka, hadi paka watu wengi waliweza kusadiki, na akapiga fimbo yake tena ikapasua bahari. Sasa ukitazama miujiza kama hiyo, ni nani anaweza kuwa na miujiza kama hiyo ya kutupa fimbo iwe nyoka? Ni nani anaweza akafanya miujiza hiyo isipokuwa kutumia shiriki, isipokuwa ni uchawi? Ni nani anaweza akafanya miujiza hiyo ya kupendua sijui maji yakawa waini, sijui ya kupendua maji yakawa damu? Hayo yote ilikuwa ni miujiza Mwenyezi Mungu alikuwa anayafanya kupitia mitume yake, ila asiwadhalilishe, bali hao watu waweze kuamini kwa ya kwamba hizi zote ni ishara zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, ili watu waweze kuamini pia kuna uwezekano wa Mwenyezi Mungu kufanya jambo na likatendeka. Lakini saa hizi sisi tumejiweka, unakuta mtu anajiita yeye ni nabii, unakuta mtu anasema yeye ndiyo mponyaji, unakuta mtu anajiita yeye sijui ni nani, anaomba, akiomba jambo linatimia saa hiyo hiyo, sijui anaweza badilisha mawe yakawa jiwe, sijui anaweza akabadilisha mkate ikawa mikate, sijui anaweza kubadilisha pesa ikawa mawe. La hasha, vitu kama hizo zinakuanga ni ishara za shirki na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ishara hizo ziliisha wakati wa mitume. Kwa saa hizi ni wewe binadamu kuomba maombi na kungojea ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nikiomba saa hiyo vile vile, atutaomba hii ikuwe hivi, utaomba hivi ikuwe hivi kwa idhini yako. Kwa hakika hata ukikuta wale watumishi wanaojifanya ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika hao watu ukiwachunguza vizuri, ishara zao ni za kishiriki na ishara zao ni za kichawi na ishara zao ni za kumsifia na kumfanyia kazi sheitani, ili nyinyi wanadamu muweze kusadika ati zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiwatazama vizuri hao watu wanajitambua, utaona ni watu ambao wanakaa wanamjua na kumtambua Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya mioyo zao hakuna uungu yoyote, ila ndani yao wanafanya shiriki na kujinufaisha maisha zao, wanafanya ishara kwa sababu wanajitafutia maisha yao. Unakuta mtu amejenga sijui kanisa, amejenga nini. Hao watu wa ishara hizo, hao watu wa kutoa hizo ishara kubwa kubwa, kwa hakika hao wanaojiita manabii, hata ya Qur'ani hata ya Biblia inasema kwa siku za mwisho kutatokelezea makristo wa uongo na kutatokelezea manabii wa uongo, na mapasta wenyewe vile vile wamekuwa maumbwa, wamegeukia, wamekula makondo. Kwa hakika hayo mambo yaliongelea, yani yanakuwa kama ni kumbukumbu kwetu, isipokuwa tuyatilii maanane, isipokuwa tuyafuatilii, lakini yale yaliyosemwa katika kumbukumbu za maandiko, hayo mambo ndiyo yanatendeka saa hizi. Unakuta mtu anajiita yeye ni nabii, na nabii wa mwisho kwa hakika tunamjua kabisa, aliyekuwa nabii wa mwisho baada ya nabii Yesu Kristo ama baada ya Yesu Kristo, kwa hakika nabii aliyekuwa wa mwisho, na yeye mwenyewe Yesu alituhakikishia akasema ameenda, lakini kutatokelezea, yani ametuachia yani mtume mwingine ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo ndiye aliyekuwa nabii wa mwisho. Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu akafunga hiyo chapter ya manabii Lakini saa hii utakuta sijui kuna nabii sijui Yohana, sijui kuna nabii sijui James, sijui kuna nabii sijui Aneti, sijui kuna nabii sijui Esther, sijui kuna nabii sijui Margaret, sijui nabii nani, sijui nabii, yani watu wanajiita manabii. Hao watu wote mnaoona wanajiita nabii, kwa hakika hao si manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Hao ni manabii wa hapa duniani, hao ni manabii wa kichawi, hao ni manabii wanaotumia nyota na giza za kishiriki ili kuwapoteza watu na kufanya ishara kubwa kubwa. Wanafanya ishara kubwa kubwa, na Yesu alisema hao watu watakuja watafanya ishara kubwa kubwa, na akawaambia, tazameni watu watakuja kwa jina langu, watawadanganya na watafanya ishara kubwa kubwa, na watawaambia ndio ule Kristo, ndio yule Yesu. Watamwabudu sana, watamsifia sana, lakini anawaeleza, anawaambia musisadiki, musisadiki kabisa, wala musisadiki. Kwa hakika hakuna nabii mwingine baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wewe kama unamwabudu Mwenyezi Mungu, mwabudu Mwenyezi Mungu kwa haki, achana na mambo ya miujiza, achana na mambo ya miujiza. Miujiza itakupotezea wakati wako na miujiza itakufanya uingie siku ya kiyama uende motoni. Mwabudu Mwenyezi Mungu. Kama unahitaji, uko na shida, uko na tatizo, swali raka zako mbili. Kama uko na shida, wewe swali. Baada ya kuswali, toka nenda ukatafute. Baada ya kuomba, omba Mwenyezi Mungu. Kama uko na shida, ambia Mwenyezi Mungu akuondolee shida, kwa sababu yeye ndiyo mwenye uwezo. Usimwegemee mwanadamu ukapiga magoti akuwekelee mguu na mkono. Kwa hakika huyo atakuwa anakuachilia mapepo, hakuna shida yoyote. Hakuna yoyote anayetakia mwenzake mazuri. Hakuna mtu yoyote atakudanganya, atakutakia wewe utajirike na yeye sio tajiri. Hakuna mtu yoyote, ni sana mganga anakutakiaje wewe utajirike na yeye mwenyewe hana chochote? Anakutakiaje wewe uendeshe magari na yeye hata baiskeli hana? Kwa hakika hao watu wanakuanga na zile roho za wivu, roho chafu, roho za fitina, roho zisizotakia wengine wawe ni wenye kuendelea. Ndipo wanajifanya kuwa kwamba wanatoa ishara kubwa kubwa, wanatoa miujiza kubwa kubwa ili muweze kuendelea. Kwa hakika hao watu wanawapotezea, na kwa hakika siku ya kiyama mtakuja kuyajibu waziwazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anatafutianga tumbo yake na kila mmoja anajitakianga yeye na familia yake na jamii na familia yake. Hata utakuta wengine hata familia zao hawazitakii, mtu anajitakianga yeye mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukusaidia wewe uendelee kama yeye haendelei. Hakuna mtu atakufanyia miujiza wewe utajirike na yeye sio tajiri. Hiyo utakuwa unajidanganya tu. Hao watu wanatumia nguvu na za kishiriki, wanatumia giza za kishaitani na kufanya miujiza na kusema sijui wametumwa na Mwenyezi Mungu. Yaani wamedhalilisha Mwenyezi Mungu, wamedhalilisha vitabu zake, wakadhalilisha pia na Yesu, wakisema kwa ya kwamba kila jambo linafanyika, yani Yesu ndiye amekuwa njia ya hao kupotezea watu. Yesu ndiye amekuwa ndio njia, ndio yani wanatumia hilo jina la Yesu. Kila mtu unakuta hata mwenye ako kwa uchawi anasema katika jina la Yesu utapona. Hata yule mwenye bado ako kanisani, yeye ni nabii, baada anakuambia ni Yesu atapona. Yani wametumia njia ya jina la Yesu kwa kwamba ndio kujificha ndani, yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anafanya kila kitu, yeye ndio muokozi. Lakini hayo yote hao hata hakuna Yesu, nafsi zao zinajua kuwa ya kwamba hao watu watumii kwa uwezo wa, hakuna jambo wanalolifanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, bali wanafanya kwa idhini yao na kwa mapenzi yao ya kishiriki. Wanafanya miujiza kupitia shiriki, wanatoa miujiza, sijui mafuta ya upako nini, hayo yote ni shiriki. Hakuna hapo jambo lolote linalofanyika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna heri ambayo inatumika. Wakifanya heri wanasema acha tuombe tuamini Mungu atatenda, ila hayo yote yanafanyika kwa idhini. Wanatumia jina la Yesu kuharibu na kushirikisha Mwenyezi Mungu, kumfanya shirki. Ndipo Mwenyezi Mungu ametueleza tusimkashirikishe kwa yale anayotufanyia. Kwa hakika tuwe ni wenye kushukuru, tuwe ni wenye kushukuru, tuwe ni wenye kushukuru, tusiwe ni wenye kumkasirikisha na chochote. Tuwe wenye kumwabudu na tuwe wenye kuweka nadhira kwake. Kwa hakika ukiomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa dhati, Allah ujibu. Na kwa hakika ukiomba Mwenyezi Mungu ukiwa na Imani. Imani inaponya na imani ndio kila kitu. Hata ukisoma katika maandiko, ule mwanamke alipokuja kwa Yesu aliomba Yesu amuponye mwanawe, lakini Yesu akamwambia si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwatupia maumbwa. Lakini ule mama vile vile akasema pia maumbwa ula mabaki yaliyosalia. Lakini bado vile vile Yesu alimwambia, wewe mama, nenda, imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya, bila kuguswa na chochote, bila kuombewa, bila kuwekelewa mkono, bila kuwekelewa mafuta ya upako, bila kuwekelewa chochote. Hiyo ni kuonesha ishara hiyo, ili kama sisi watu tuweze kupata funzo kutoka ndani ya hiyo ishara. Mungu yani Yesu kumwambia hivyo ni kuonesha kwa ya kwamba kila jambo huwa linatendeka kwa imani. Wewe mwanadamu, hata ukiamini shiriki, ukiamini kuwa ya kwamba shiriki ndio inaponya, sio shiriki ndiye inaponya, isipokuwa imani yako ndiye itakuwa imekuponya. Na ukiamini Mwenyezi Mungu, ukiwa na imani ya kuamini Mwenyezi Mungu ndio mfalme wa juu ya wafalme, Mwenyezi Mungu ndio mtajirishaji juu ya matajiri wote, na kwa hakika ukiamini hivyo Allah tabaraka wa taala, kwa imani yako Allah atakutajirisha na Allah atakuondolea balaa, utaishi maisha mema hapa duniani na siku ya kiyama utapata heri kwake. Na kwa hakika naye pia ukiamini shirki ndio kila kitu na shirki ndio tuna watu wanatoa mali na utajiri, utaamini hivyo kulingana na imani yako utapata mali, lakini utafaidika tu hapa duniani, lakini siku ya kiyama hakuna heri yoyote utalipwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa uliamua kumkashirikisha Mwenyezi Mungu juu ya imani yako na nadhira yako kaiweka katika shiriki, ukafaidikia katika shiriki, kwa hakika utafaidikia hapa duniani, lakini siku ya kiyama utaenda motoni. Nadhira yako iweke kwa Mwenyezi Mungu, imani yako omba, ukiomba Mwenyezi Mungu niweke nadhira kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika kile Mungu ambacho amekuruzuku kupitia kwake utafaidika hapa duniani na siku ya kiyama. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.